Naam. Haya, naangalia. Dawa umekunywa siku ngapi? Hmm?
Siku ya jana ilikuwa ni siku ya tisa.
Siku ya 9. Mwili wako ukoje?
Na
Mwili umeusikiaje?
kiukweli naweza nikasema maendeleo yalikuwa ni mazuri kwa sababu hapo nyuma nilikuwa napatapata uchovu na nini, lakini uchovu ukawa unapotea.
Mm. Mm.
Alafu pia issue nadhani iliyobaki, kuna muda fulani tu kichwa kinakuwa kinauma, lakini nikitumia maji ya moto yale ya 4A5 kichwa kinapoa.
Mm. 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 Okay.
Ndio hicho tu, lakini maendeleo naona kama yako vizuri.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Naam,
Grupu lako la damu ni grupu gani?
grupu langu la damu ni O positive.
O positive. Ikitokea umepona kitu gani utajifunza?
Kwanza cha kwanza mimi nitakushukuru wewe,
Sio Mungu tena.
lakini pia nitamshukuru Mungu aendelee kukuweka, aendelee kukutunza,
Na endelee kuniweka, endelee kunitunza.
aendelee kukutunza. Lakini pia ninapokutana hata na mtu yoyote mwenye hii changamoto, sitasita kumconnect kwako.
Mm. Mm. Mm.
Sitasita kumconnect kwako.
Sasa utamjuaje?
No?
Utamjuaje kama mgonjwa?
Hivi vitu vinajulikana. Unajua unaweza ukaisikia nyuma ya kapeti kwamba fulani yuko hivi na hivi, lakini unaweza ukamfuata mtu friendly katika kupiga story, unaweza ukamdadisi akakuelezea au akakwambia bana changamoto mbili tatu.
Mm. Mm. Mm.
Na hata unajua sasa hivi hata mtu ukimwambia bana hii issue inatatulika, inakuwa ni mtu anakushangaa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sasa yani mimi mwenyewe kama nikiwa shuhuda kwamba mimi nilikuwa na hii changamoto lakini ikatatuliwa na mtu fulani, basi na yeye hawezi kusita
Mm. Mm. Mm.
kuja kukuona. Unajua issue watu wanakosa mawasiliano.
Mm.
As long as mtu ana mawasiliano yako, inakuwa ni vyema zaidi kukuface na kupigia simu kaweza kuyazungumza.
Mm. Mhm. Okay.
Kwa ndio hivyo dokta.
Mhm.
Unajua nilikuwaga natoka Dodoma, nadhani ilikuwa ni mwaka jana, toka Dodoma kuja Morogoro.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna jamaa tulimpandisha gari, hasa katika kupiga piga zile story, akasema bana, tulifika kuna sehemu mizani magari ya malori yanapaki.
Mm. Mm. Mm.
Jamaa mmoja kwenye gari akasema, tulikuwa na private, akasema hawa watu wanaopakiga malori hapa wana kasumba ya HIV, wana hiyo changamoto.
Mm. Mm. Mm.
Sasa yule jamaa akasema, mbona sasa hivi HIV inatibika kwa hizi dawa za mitishamba.
Mm. Mm.
Tukaanza kubishana naye mule.
Mm.
Mimi akaniambia mimi ninakupa namba na nina connect na mtu aliyetibiwa akapona na anayetibu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tumeenda na hizo story, tumeenda na hizo story, tulipofika yule jamaa alikuwa anashukia Morogoro.
Mm.
Tulipofika Morogoro, yeye akashuka.
Mm.
Sasa changamoto ilikuwa ni kwamba hatukuchukua mawasiliano yake yule jamaa.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa mimi mwenyewe tu nilikuwa ni mtu wa mitandao, kupita mtandao ndio nikapata hizo stori zako.
Mm. Mhm.
Na makuu yako unayotenda kutokana na Mungu alivyokujalia na kukubariki.
Mm. Mungu amenibariki
Amekubariki sana, ni kipaji kikubwa sana.
kipaji kikubwa. Kwa muhimu utamuomba Mungu na nini tena umesema utajifunza au utafanya nini?
Cha kwanza nitakushukuru wewe, ya pili nitamshukuru Mungu aendelee kukutunza, kukuweka ili uweze kuhudumia na watu wengine.
Mm. Mm.
Cha pili ni kwamba mimi sitasita kumconnect mtu mwenye hii changamoto kwako.
Mm. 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 Kwa hiyo hadi leo ni siku, umesema siku 9, sio?
9.
Siku 9. Okay, sawa. Sasa mimi nasema negative tena nzuri sana. Kwa hiyo ushauri wangu kwa negative hii inakupa mwezi mmoja tu. Tumia dawa kusafisha, ukishamaliza dozi itakupa mwezi, baada ya mwezi ukishamaliza dozi utatumia dozi mara moja. Baada ya hapo sasa endelea na maisha yako, lakini ushauri wangu kuwa makini, kuwa makini. Lakini mimi naona kubwa zaidi kwa mujibu wa imani yako, muombe Mungu akusaidie, maana Mungu ndio mwenye msaada zaidi
Kweli kabisa.
kuliko sisi. Umakini wetu sisi unaweza ukapitiwa ukafanya kitu cha ambacho kutarajia kukifanya. Haya bwana, wapelekee kipimo wakapige picha. Kila la heri.